Ukitoka shule unataka kazi. Sahii Yoweri Museveni ana complain watu wanaenda Dubai kutafuta kazi na huko ni desert. You will have to come outside and look for work. Sahii kama hutasoma vizuri.
But namwelewa. Ushaona unafanyia mtu kitu, lakini unashangaa venye huyu mtu ana smile. Why are you happy? I'm just stepping on you and you're happy. Namwelewa place ana come from, 'cause amejaribu kukanyaga hao Waganda.
But Dubai does not only have nini jobs za now how do I say it? Low skilled jobs.
Poti pota,
Kuna even high skilled jobs. So why is he really bitter about people going outside? Anataka tu country yake watu wasitengeneze pesa from outside.
No. Zi wakule tu matoke tu hapo around wakimesha haga. Just tu hapo around wakizunguka around. Unajua too much exposure.
I know the majority ni low skilled.
Too much exposure can create something, and I think that's what he's afraid, and I understand him. Mzee, hapana, me I'm with you by the way, because unajua watu wakishapata exposure wanaanza kuwa na kichwa ngumu, kiburi.
Nyinyi hamtaki watu waendelee.
No, Hatutaki exposure.
Nyinyi hamtaki watu waendelee. 'Cause now, question is, you cannot deter, you cannot, lazima kukuwe na watu wana invest outside the country, wana bring back to the country, and this is what most people do, right? And kama hawa watu wa low skill, unapatanga mtu ameenda kazi, amejituma, amejituma kabisa, amesevia, ana make sure anarudi. Yes, the country is a desert, lakini it being that very hot, that's why watu wanahitaji wafanyikazi wengi, because not everyone will literally go there.
True. But probably anasave wengine because unajua kuna watu wanaenda huko kufanya kazi tofauti. Na hizi kazi mara unasikia sijui mtu alirushwa kutoka sijui kwa building fulani, ama and then I think tumeona hizi story kwa BBC, hizo channels zenye unapata mtu anaulizwa.
If Yoweri was questioning why are you going to these low skilled jobs na mnahatiwa, ingekuwa different question, but him ana question na ni desert.
Yes, aelewi mbona our pretty ladies wanaenda huko. No, stay at home, take care of your husband, because you know Ugandans, they are known for taking care of their husband, just being loyal wife.
But if unatafuta opportunity kwa country yenu, if country yenu mnafilisishwa, eh?
Na kujituma.
Mnakanyagwa, like you were saying, yes, kufilisishwa is not really the word, kukanyagwa. If country yenu mnakanyagwa, you won't go outside to look? If kuna opportunity umeiona, ah, go with it. Umepata opportunity, go with it.
Hapo siwezi watetea, nimejaribu, lakini hapo by the way, unajua pia sometimes kaa kuna opportunity, just go and look for it, because mzee ashachoka. Mzee anashangaa, yani siku hizi ampatie attention, and I understand his POV, mbona mnaenda huko, 'cause unajua watu wataenda huko wapate exposure, warudi, maybe wamtoe or something, ama waanze rumors, ama wapate insight, ama wafunguke akili.
The education part now.
Yes. So ameshangaa like, 'cause unajua kuna intermarriages, mtu ataenda huko apatane na Mwarabu, amuoe, nini nini, wazae watoto, and then huyo mtu akuja anataka kuwa president wa wapi, wa Uganda. Hiyo akili, mtu wangu, akili.
Mtu wangu, unaanza kwa kwenda nje, wafungie ndani ya country ili wasijue anything other than the four corners, eh, of the country.
Akili. No. Yes.